Ni kuwa mkweli kuliko kuwa mnafiki. Mimi siwezi kujipendekeza kwa Mama Samia Suluhu Hassan wala kwa serikali yake, kwa sababu sihitaji favor yoyote ya serikali yake. Nataka justice katika nchi yangu, nataka haki, nataka uhuru wetu, nataka uhuru wa watu, nataka maendeleo ya watu. Tunapoona serikali imefambo, huwezi ukaitenganisha serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na ya Magufuli na ya Kikwete. Hawa ni watu wa chama kimoja, CCM.
CCM.
Hawa watu wamekuwa in power since independence, wameifeli nchi yetu katika maeneo mengi. Ndio sababu Tanzania pamoja na resources zote na 60 million people, we are still among the poorest countries in the world. Why? Bado ni nchi ambayo inategemea foreign support na foreign donors kwa ajili ya kubankroll budget ya serikali. Why? Sasa katika mazingira kama hayo, ukiniambia leo Samia atakuja, kuna changes za kutegemea za miujiza, hakuna miujiza chini ya Chama cha Mapinduzi. Wamlete Kikwete, wamrudishe Samia, wamrudishe Magufuli, they are all the same. What I always say ni kwamba wanapishana kwa extremes tu, lakini at the end of the day hawa watu wanafanana. Tanzania tunahitaji a complete overhaul.
Nataka kusisitiza tu kwamba miswada ambayo serikali inakusudia kupeleka ni mswada wa sheria ya uchaguzi, mswada wa tume ya uchaguzi na mswada wa sheria ya vyama. Sasa kwenye mswada wa sheria ya uchaguzi, serikali inachofikiri mpaka sasa ni nini? Serikali inasema hivi, ibara ya katiba ya Tanzania ilivyo sasa, ibara ya 74 imeitaja tume kuwa ni idara huru. Kwa argument yao wanasema tume iko huru, lakini rais amepewa mamlaka ya kuteua mwenyekiti wa tume na wajumbe na mkurugenzi wa tume. Serikali mawazo yake inasema haya mamlaka ya rais yawe regulated, itungwe sheria ya tume ya uchaguzi. Hiyo sheria ichukue mapendekezo ama ya kikosi kazi au ya katiba inayopendekezwa kuhusu kamati ya uteuzi, ili kabla rais hajateua tume, rais apokee mapendekezo kutoka kwenye kamati ya uteuzi. Kwa tafsiri ya serikali, hicho ni tume huru. Kwa tafsiri yetu sisi, hiyo siyo tume huru. Lazima uanze na katiba. Lakini tafsiri yetu inakwenda mbele zaidi. Hata kama kungekuwa na miracle ya kutumia sheria kuregulate mamlaka ya rais kwenye kuteua tume ili usiguse katiba, bado utakuwa hujatibu matatizo ya kikatiba yanayohusu uchaguzi. Matokeo rais kupingwa mahakamani, mgombea binafsi, maamuzi ya tume kuwa amenable to judicial review na mambo mengine. Sisi tumeainisha maeneo kadhaa, tumesubmit kwa serikali toka mwaka jana, tumekaa nao mazungumzo mwaka mzima kwenye masuala haya. Kwa hiyo nasema nikijua at least wanafikiri nini, tutakuwa hatujatibu tatizo. Ndio maana nasisitiza lazima tuanzie na muswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 77 wa minimum reform. Huo ndo utaset direction ya sheria ya uchaguzi na sheria ya tume huru ya uchaguzi, na utaweza kugusa hata mapana ya uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na tume huru ya uchaguzi badala ya utaratibu ulioko hivi sasa. Sasa Mheshimiwa Wasira amezungumza jambo sikutaka kulizungumza kwa sababu amelizungumza na amenitaja, ni vyema nikalisema. Sisi hatukutaka kushiriki mkutano ulioitwa na baraza kwa sababu baada ya negotiation za ndani tulijua direction ya mkutano ule utakuwaje. Tukawaambia badilisheni utaratibu wa mkutano, ratiba, flow na kila kitu. Sisi tutakuwa tayari kushiriki sababu sisi tuko tayari kwa dialogue, ndio maana tuna dialogue na serikali na CCM. Hawakutaka, tukasema kwa setup ile ya mjadala tunajua nini kitatokea, na exactly ndicho kilichotokea. Ukiangalia maazimio ya mkutano wa TCD ambao sisi tulishiriki na ni dialogue ya tarehe 22, 23, yale 21 yalikuwa better off by far kuliko maazimio ya mkutano wa juzi wa tarehe 15. Kwa ombi langu kwenu wadau, kwanza yale maazimio ya mkutano wa TCD, ili tusirudie kujadili yale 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 kila wakati, yale maazimio yote 21 ya mkutano wa TCD yachukuliwe kama ni sehemu ya mchango kwenye mkutano huu.
Tunavyofikiria kuhusiana na way forward, ili tujikite kwenye way forward badala ya kujikita kuliko tulikotoka. Sasa juu ya swala la sheria ya gharama ya uchaguzi, nakubaliana na Mheshimiwa Jussa juu ya tatizo la hiyo sheria, na wakati inatungwa tulitoa maoni, kambi ya upinzani iliwasilisha maoni kwa kina sana kuhusiana na nini kifanyike kurekebisha sheria. Sasa sitaki kutumia muda kuzungumza tulipotoka, lakini tuendapo, sheria ya gharama ya uchaguzi, kwa sababu by nature ni sheria ya kiuchaguzi, hata kama inahusu uteuzi mpaka wa ndani ya vyama ambao unaanza mapema kabla hata ya ratiba ya kawaida ya tume, by nature ni sheria ya kiuchaguzi. Jukumu la masuala yanayohusiana na uchaguzi na gharama za uchaguzi linapaswa kuwa transferred kisheria, kupelekwa kama sehemu ya majukumu ya Tume Huru ya Uchaguzi. Na tukisema tume huru, hatumaanishi tu tume taifa pale na commission. Tunazungumza ile commission pale juu, tunazungumza mnyororo wa utendaji wa tume kwenye ngazi ya halmashauri, tume ikawa na watumishi wake huru kwenye ngazi ya kata huko, hata kama tukianzia halmashauri tu. Tukifanya hivyo, na hili maana yake lita require vile vile kupeleka sheria ya kuhusiana na gharama ya uchaguzi ambayo ita transfer au majukumu, huo ni mswada wa 8. Tukifanya hivyo, majukumu ya kuadminister hii sheria yatakuwa chini ya mfumo wa tume unaokwenda mpaka chini. Sheria hii itatekelezeka. Kwa sasa sheria ilivyo haivisaidii vyama, haiwasaidii wagombea ikiwemo wanawake, na matokeo yake ndio rushwa inashamiri, kwa sababu hakuna mipaka ya matumizi ya fedha kwenye uchaguzi, hakuna udhibiti, na athari inakuwa zaidi kwa wanawake na makundi ambayo yako pembezoni. Kwa hiyo rai yangu kwenye hilo ni kwamba katika package ya reform tunayoizungumza lazima tufikiri namna vile vile ya ku reform sheria ya gharama za uchaguzi. Lakini niliacha ili makusudi mwanzoni kwa sababu tukiaddress the primary contradiction ambayo ni uhuru wa tume, hizi secondary contradiction zitajitatua zenyewe. Kwa hiyo tushughulike kwanza na primary contradiction, hizi zingine zitajitatua zenyewe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.